Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ziwa Nyasa ni moja kati ya maziwa makubwa Afrika ya Mashariki lenye urefu wa kilomita 560 na upana wa kilomita 75 hadi 80. Ziwa hili linapatikana kati ya nchi ya Tanzania, Malawi na Msumbiji. Katika ukanda wa ziwa hili zipo zaidi ya bandari 15, 7 zikitajwa kuwa ni kubwa na 8 zikiwa ni ndogo, huku bandari bubu zilizobainika zikiwa ni 6. Akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea makao makuu ya bandari za ziwa hilo yaliyopo katika wilaya ya Kyela eneo la Itungi, meneja wa bandari hizo Abeidi Abeidi anaeleza.
Hapa tulipo panaitwa Itungi, ambaye ni makao makuu ya bandari za Ziwa Nyasa, na katika wilaya ya Kyela tuna bandari tatu ambazo ni kubwa. Tuna Matema, tuna Itungi na tuna Kiwira. Bandari ya Itungi ni bandari ambayo tuna plani kuidevelop ikawe bandari ya abiria, passenger terminal. Na bandari ya Kiwira tumeshaanza kuidevelop, yenyewe ni cargo terminal. Bandari ya Matema itakuwa bandari ya abiria pia.
Aidha, kuhusu bandari ya Ndumbi kutumika kusafirisha makaa ya mawe na jinsi bandari ya Mbamba Bay itakavyochochea maendeleo ya kiuchumi ukanda wa kusini, meneja huyo akaeleza.
Katika bandari ya Ndumbi tuna muundombinu pale. Tuna gati ambalo tulilijenga temporary kwa ajili ya kuanza hiyo biashara ya kupitisha makaa ya mawe. Lakini kwa kutambua kwamba bandari ile ni muhimu zaidi, mwaka huu wa fedha tumetenga pesa kwa ajili ya kuweka mradi mkubwa zaidi ambao utajenga gati kubwa ya kisasa, utaenda kujenga nyumba ya mfanyakazi, utaenda kujenga ofisi na utajenga uzio katika eneo lile, kwa sababu plani katika bandari ya Mbamba Bay ni kubwa sana, kwa sababu Mbamba Bay ndio bandari ambayo inaenda kuconnect katika Mtwara corridor. Mizigo itakuwa inatoka Mtwara inakuja mpaka Mbamba Bay, ikifika Mbamba Bay inapanda kwenye meli inaenda nchi za Malawi, na hata baadaye tunaweza kuextend mpaka Zambia, kwa sababu Malawi inapakana na Zambia. Kwa hiyo tunaweza kuextend baadaye zikawa zinaenda mpaka mizigo ikawa inaenda mpaka Zambia.
Katika kuhakikisha kuwa bandari zilizopo katika Ziwa Nyasa zinatekeleza shughuli zake kwa ufanisi, meneja huyo akataja baadhi ya miradi inayotekelezwa.
Katika miradi ambayo ni mikubwa imefanyika katika Ziwa Nyasa, mojawapo ni mradi wa meli, na hisi mtakuwa mmeusikia kwa sana. Tuna mradi wa meli, ni meli tatu, mbili za mizigo, meli moja ya abiria. Mradi huu ulianza mwaka 2015 ambapo awamu ya kwanza ya mradi ilihusisha utengenezaji wa meli mbili za mizigo. Meli hizo tayari ziko majini na zinafanya biashara tayari. Tumeshafanya safari tatu, safari saba. Katika hizo saba, nne zilikuwa za majaribio, tatu zilikuwa za kibiashara. Tumefanya kati ya mwezi Septemba mpaka mwezi Novemba. Na kwa taarifa tulizo kwa data ambazo tumezipata kutokana na safari hizo, sasa tunaelekea kuzuri kwa sababu mapato ni mazuri na mwamko wa wateja umeanza kuwa mzuri. Kwa hiyo tunaelekea kuzuri kwamba tutaanza kupata mapato makubwa kama bandari ya Ziwa Nyasa hivi karibuni. Hii meli ya abiria tutaenda kuiona hapo nje, ina uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200. Ujenzi wake ulianza mwaka 2017, alafu unatarajiwa kukamilika ifikapo mwisho wa mwezi Januari 2019. Meli hiyo ni muhimu sana kwa mazingira ya usafiri wa Ziwa Nyasa, kwa sababu Ziwa Nyasa, kama mmepita kule huko Ziwa Nyasa, mmeona kwamba kuna milima, kuna Livingstone Mountains. Chini ya ile Livingstone Mountains kuna makazi ya watu, ni vijiji vya watu, ni sehemu ambazo huwezi kuaccess na barabara. Kwa hiyo ujio wa hii meli unaenda kusolve tatizo la usafiri ambalo wananchi wengi ambao wanakaa pembezoni mwa Ziwa Nyasa walikuwa wanalipata. Katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2018 tumefanya mradi mwingine, serikali kwa kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imefanya mradi wa paving katika bandari hizi. Mwanzoni kulikuwa ni vumbi tu. Sasa wamefanya mradi wa paving katika bandari ya Itungi na bandari ya Kiwira. Mradi wa tatu ambao ni mkubwa nao ni floating dock, inaitwa Chelezo. Tuna mradi wa Chelezo ambao umekamilika katika kipindi hiki cha mwaka 2015 mpaka 2018. Hiyo floating dock ilikuwa bandari, ilikuwa ziwa Victoria. Kwa hiyo imehamishiwa Ziwa Nyasa kwa ajili ya kusaidia katika matengenezo ya meli zetu ambazo tumeziweka majini ambazo ni mpya.
Na hapa akaeleza kuhusu mapato na kiwango cha mizigo kinachosafirishwa kupitia bandari hizo.
Kati ya katika mwaka wa fedha wa 2017 18 pato la bandari za Ziwa Nyasa kwa mwaka ilikuwa milioni 298. Milioni 298 ilikuwa ni pato dogo sana ambalo kiukweli tulikuwa tunashindwa kujitegemea sisi kama Ziwa Nyasa. Tulikuwa lazima tupate ruzuku kutoka headquarters. Lakini kutokana na mradi huu ambao meli zimekamilika na tumefanya safari chache chache, tunatarajia kwamba mpaka kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha tunaweza kuwa tumeingiza bilioni 2.4. Ni ongezeko kubwa ambalo pia litatusababisha tuweze kujitegemea sisi wenyewe kama bandari ya Ziwa Nyasa bila kutegemea headquarters. Hiyo ni upande wa mapato. Lakini upande wa shehena pia, ukiangalia rekodi za mwaka jana, mwaka mzima tulihendo tani 360. Expectation katika mwaka huu tunategemea tutahendo tani 30,000. Kwa hiyo ni kama imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini haya yote yanaletwa na mradi wa meli na ufanisi mwingine na maendeleo mengine yaliyofanywa katika bandari mbalimbali. Katika mradi wa Ndumbi ambao nimeuelezea, ambao tutaenda kuweka gati pale, kwa sasa tunatumia siku 2.5 kupakia mzigo katika bandari ya Ndumbi, kupakia makaa mawe mpaka kujaza. Ila ule mradi ukikamilika tutakuwa tunatumia masaa 12 tu kujaza meli. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba hii miradi itachangia sana katika kuboresha usafirishaji katika ziwa. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba ile mzunguko wa meli pia utaongezeka. Kwa hiyo badala ya kukaa siku 3, siku 2.5 utakuwa na kama saa 12, inakuja Kiwira, tunapakua mzigo, unaenda bandari nyingine inapakua mzigo, inarudi inapakia tena. Ile turnaround inakuwa kubwa zaidi na mapato yataongezeka hivyo hivyo.
Peter Edson, MCL Digital, Itungi, Kyela.